Bid'a ni ile iliyozushwa katika dini isiyokuwa na mfano uliotangulia, isiyokuwa na asli. Amma istilahi au amma taarifu, ukisema istilahi ay istalaha alayhi ahlul fan, wamekubaliana kwamba hii ndio taarifu yake watu wa fani maalum, mfano watu wa lugha, watu wa balagha, mfano watu wa usul fiqh, wakaleta taarifu ya kitu ambacho haihitaji dalili. Taarifu ile haihitaji dalili. Kwa hiyo unasema taarifu ni istilahi. Wakati mwingine pia wanaita taarifu shar'i kwa kutumia taarifu istilahi, ay istalaha alayhi shar'u. Naam, اقرأ تعريف الاصطلاحي الشرعي، أي بمعنى،
أي بمعنى اتباع طريقة النبي صلى الله عليه وسلم في عقيدته وفي دعوته وفي تعامله مع الكفار وفي سياسته في أوقات الضعف وفي زمن التمكين وهكذا.
يعني hii ni taarif ya ash-shar'i ya manhaj ambayo ni ittiba'u tariqi nabii sallallahu alayhi wasallama fi aqidatihi wa fi da'watihi wa fi ta'amulihi ma'a al-kuffar. Naam, wa fi ta'amulihi ma'a al-kuffar. Vile vile unaweza ukasema hivyo, tuweze kuongeza tukasema wa fi taamulihi ma'a al-mubtadi'ati wal-usat. Hii muhimu jida, ongeza hii, na hii muhimu sana kwa sababu hapa ndio kwenye alaka kubwa ya kimanhaj kwa upande wa taamul kati ya Waislamu kwa Waislamu. Wa fi taamulihi ma'al mubtadi'a wal usat, muhimu. Na asema ni kufuata manhaji, ni kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika akida yake, yani ameamini vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameitakidi nini na ameitakidi vipi, yani katika asma wa sifat, tauhid al-uluhiyya, tauhid ar-rububiyya, na katika akida zingine. Wa fi da'watihi, na katika kulingania kwake, vipi alilingania watu. Wa fi taamulihi ma'al kuffar, vipi aliamiliana na makufar, aliishi nao vipi, aliishi nao vipi makufar katika kuuza na kununua, mahusiano yake na makufar katika upande wa kisheria yakoje, inaeleza nini Qur'an na Sunna kuhusu taamul na makufar kisheria. Wa fi taamulihi ma'a al-mubtadi'a wal usat, na katika kuamiliana na mubtadi'a na usat. Unaweza ukasema kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na ahlul bid'a. Naam, hawakuwepo, lakini Mtume aliwatabiria na akawatahadharisha, na ndio maana akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, na akasema fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Alafu akasemaje? Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Hizo zote ni dalili, bali alitahadharisha kuhusu makhawarij, kuhusiana makhawarij watakaotoka katika kizazi cha Dhul Khuwaisirati Tamimi, Abdullah Dhul Khuwaisirati Tamimi, ambaye alikuwa ni mtu munafiki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiria katika kizazi chake kwamba watatoka makhawarij ambao ni watu wa bid'a, na Mtume akawatahadharisha. Idhan hii ndio taamuli ya Mtume na ahlul bid'a. Naam, wa fi siyasatihi fi awqati dha'f, na katika siasa zake wakati wa udhaifu, yani wakati Waislamu wanapokuwa dhaifu, vipi alikuwa anaendesha siasa zake. Ukiangalia alipokuwa Makka, alikuwa katika zama za udhaifu, aliishi vipi na makufar na siasa yake ilikuwaje na makufar, alikuwa anaishi nao vipi? Wa fi zamani tamkin, na wakati ana nguvu, amemakinika, ameshika hatamu, alikuwa anaishi vipi? Siasa yake ilikuwaje? Je, alikuwa yeye ni chinja chinja, kila asiyekuwa Muislamu anamchinja kwa sababu ana dola? La, haikuwa hivyo, bali wako wasiokuwa Waislamu waliishi katika dola ya Kiislamu, lakini kwa mikataba ya amani, Na kwa shurut za kisheria. Naam. Qala Mujahid, iqra.
قال مجاهد: الشرعة السنة والمنهاج السبيل. وقال الطبري في تفسيره: المنهاج هو الطريق المستمر وهو النهج والمنهج المبين.
Naam, Mujahid ibn Jabr rahimahullah at-tabi'i al-jalil ni katika kibar at-tabi'ina waliodhihiri katika tafsiri. Na Mujahid bin Jabr akipokea riwaya ya tafsir kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, riwaya hiyo ina nguvu, riwaya hiyo ina nguvu na tafsiri hiyo ina nguvu, kwa sababu wamekuwa na buruzi, wamekuwa na dhuhur katika tafsiri. Mujahid anasema ash-shir'a as-sunna wal minhaj as-sabil. Na hapa alikuwa na tafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, nyote tumewajalieni kuwa mna sheria na minhaj, mna njia na mna sunna mnayoifuata ambayo ni sheria na minhaj, na njia iliyokuwa ya wazi. Waqala at-Tabari fi tafsiri, nisema at-Tabari katika tafsiri yake, al-minhaj huwa at-tariq al-mustamir, al-minhaj ni njia inayoendelea, wa huwa an-nahju, nayo inaitwa an-nahj, na vile vile inaitwa al-manhaju al-mubin, njia iliyokuwa ya wazi kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba kila nabii na kila umma umejaliwa kuwa una sheria yake na njia yake. Makusudio ya kila umma una sheria na njia yake ni katika furuu sharia, ni katika furuu ash-sharia. Sheria imegawanyika katika aina mbili. Sheria zimegawanyika katika aina mbili: ash-shara'i'u al-usuliyya wash-shara'i'u al-furu'iyya. Sheria katika usul, katika aqaid, katika itikadi, misingi ya dini. Hizi sheria hizi hawajakhtilafiana manabii wala mitume kwamba akida yao ni moja, nayo ni tauhid, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini tauhid al-uluhiyya wa rububiyya wal asma was sifat, ni kuamini al-anbiya, ni kuamini al-yawm al-akhir, siku ya mwisho, na yote yaliyokuja katika siku ya mwisho, yatakayokuja katika siku ya mwisho, kwa maana tangu kufufuliwa, kukusanywa, kuhesabiwa, vitabu, watu vitabu, kuorodheshwa amali zao, kupita katika sirat ya pepo na moto. Manabii wote wameamini haya na mitume wote. Kwa dini ya mitume wote ni dini ya Kiislamu iliyojengeka katika tauhid, na ushahidi wa hilo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na kwa hakika tumetuma katika kila umma rasul, mtume ambaye tumemwambia akawaambie watu wake, u'budu Allah, mwabuduni Allah, wajtanibu at-taghut, jiepusheni na taghut. Na kumwabudu Allah na pamoja ni kuwa na aqida thabita katika misingi ya dini. Kwa mitume wote na manabii wote walikuwa katika aqida ya tauhid, katika Uislamu. Ama furuu sharia, sheria za kimatendo kama vile kuswali, kufunga, mambo ya sadaqat na mengineyo, hizi wamekhtalafiana nabii na nabii, mtume na mtume wamekhtalafiana.
Kwa maana wako waliopewa sheria kidogo hafifu, wako waliopewa sheria nzito kidogo, wako waliopunguziwa, wako walioongezewa, hakadha. Amesema al-Imam As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake, katika kuitafsiri ya hii amesema, wa hadhihi shara'i'u, na hizi sheria, allati takhtalifu biikhtilafi al-umam, ambazo zinakhtilafiana kwa kukhtilafiana umam, hiya allati tataghayyaru bihasabi taghayyuri al-azmina, ni zile ambazo zinabadilika kwa kubadilika zama, ai zama za kila umma, unapokuja umma na nabii wake, wal ahwal, na zinazobadilika hali, wa kulluha tarji'u ila al-adli fi waqti shir'atiha, na zote zinarudi katika uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuziweka hizi sheria. Allah aliona katika uadilifu aweke katika umma huu sheria hizi, asiweke hizi. Ni uadilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika umma huu aweke swala tano, fil yaumi khamsa marrat, swala kwa siku swala tano, ni uadilifu. Na kabla ya hapo sio hivyo. Na wa amma al-usulu al-kibar, ama misingi mikubwa ya dini, allati hiya maslahatu, ambayo ni maslaha, wa hikmatun, na ni hikma, fi kulli zaman, na ni hikma katika kila zama, wa hikmatun fi kulli zaman, fa innaha la takhtalif, hii misingi haitofautiani kabisa abadan. Fatushra'u fi jami'i sharai, hii misingi ni sheria katika sheria zote, katika umma zote, misingi ya dini. Na al-Imam al-Baghawi rahimahullah amenukuu kauli ya Qatada bin Diama as-Sadusi, ambaye vile vile ni katika waliodhihiri katika tafsir. Kauli ya Qatada mu'tabara, amesema litaurati shari'atun walilinjili shari'atun walilfurqani shari'atun wad-dinu wahidun wa huwa at-tauhid. Taurati na sheria, kwa maana furu', sheria za kimatendo, Injili na sheria za kimatendo, Qur'an ina sheria zinazotofautiana na sheria za hao waliopita, kwa maana za kimatendo, sio misingi ya dini, kwa sababu wamesema wad-dinu wahid, na dini ni moja, wa huwa tauhid, nayo ni tauhid. Sema dini ya Uislamu maana ni tauhid, hakuna dini bila tauhid. Naam, iqra.
قال حفظه الله تعالى: ثانيا تعريف السلف لغة.
Idhan tushaelewa maana ya alminhaj kilugha na kisheria, kwamba ni kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuamiliana kwake, katika akida yake, dawa yake, kuamiliana kwake na mukhalifun, sawa sawa wawe makufar au watu wa bid'a au mausati, bali hata kuamiliana kati ya waumini wacha Mungu kwa wacha Mungu, yote ndiyo manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.